Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Again, finally Zari the Boss Lady amerudi sasa kwenye trendi, na nafikiri baada ya muda mrefu kidogo kupita alikuwa azungumziwi ama tuliacha kumzungumzia kwa sababu hakukuwa na kitu cha kumfanya tuzungumze ama kukiwepo na kitu cha kufanya tuweze kupiga story kuhusiana na Zari the Boss Lady. Zimepatikana story za kuweza kuzungumza. Ametrend baada ya picha ambazo ameziposti kupitia kwenye page yake ya Instagram. Nazungumzia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram wa Zari the Boss Lady, ambao ameposti picha hizo zikimwonyesha akiwa nusu utupu, yani kuna vivazi ambavyo amevalia dhoni, vivazi vya kuweza kuogelea. Sasa imesababisha watu kuweza kumshambulia sana kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram baada ya kuweza kuziposti hizo picha ama baada ya kuweka hizo picha ambazo anaonekana yuko kwenye mapozi tofauti tofauti, na picha pia ziko tofauti tofauti ambazo yeye aliamua kuweza kuziweka pamoja na kusindikiza na caption zake ama kuweza kuandikia maneno fulani hivi ambayo yalikuwa kidogo na ukakasi na imefanya watu kuweza kuzungumza kwa ukubwa zaidi. Jiweke karibu na watu wengine wengi ambao wanafanikiwa ama watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Simple click subscribe, then baada ya hapo utakuwa muumini mzuri sana wa kuweza kufikiwa nazo zote kwa ukaribu zaidi. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Red Boy Ever, and I'm good. Zari the Boss Lady amerudi kwenye trendi sasa, ama amefanya tukio ambalo linatufanya tuweze kumzungumzia baada ya picha ambazo ameziweka kwenye ukurasa wa Instagram. Though si kitu cha ajabu sana kwa sababu sio mara ya kwanza Zari the Boss Lady anafanya hichi kitu. Nafikiri labda inawezekana kwa sababu ya muda ambao umepita hajaweza kufanya hivi, lakini ni picha ambazo amekuwa akiziposti ama ni vitu ambavyo ni kawaida kwake kuweza kuviweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na mara nyingi tu amekuwa akifanya hivyo ama zimekuwa zikiwekwa hizo picha zikimwonyesha akiwa na vivazi fulani hivi vya kuogelea na nini, na yuko beach ama yuko swimming. Imekuwa hivyo kwa Zari the Boss Lady, uzungu mwingi sana ambao amekuwa akionyesha. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ambazo kwanza ni picha tatu tofauti zinazomuonyesha yuko sehemu ambayo ni sehemu ya bata. Actually anaonekana alikuwa anakula bata na nini, kuogelea ogelea kwa hapa na pale, uzungu unajua SA mambo yako mengi sana ambayo yanafanyika. Then akaweka picha ambayo inamuonyesha yuko na nguo za kuogelea ama vivazi vya kuogelea, alafu akaandika kwamba had no Monday blues because the weekend was great. Ndivyo ambavyo aliandika kwenye posti ya kwanza kabisa ambayo aliposti picha akiwa amevalia ka mtandio fulani hivi, alafu yuko kwenye maji na akaweza kusindikiza na hiyo caption ama akaandika pamoja na hiyo caption. Sasa posti iliyofuata ama picha nyingine iliyofuata alikuja kuiposti tena, akaandika making the most of last month of summer, then akaonekana sasa safari akiwa hana mtandio na yuko sasa kila kitu vitu vinaonekana nini, unafahamu vile. Alafu akaandika hivyo ama akasindikiza pamoja na caption hiyo. Picha iliyofuata kwa maana ya posti ya tatu ambayo aliiposti tena, anaonekana yuko kwenye swimming hivi, then ameachia smile la kutosha la M-Pesa, alafu ameandika tena just two piece for your scoring. Ndivyo ambavyo ameandika Zari the Boss Lady. Sasa baadhi ya watu ambao Wame comment ama wameonekana kuweza kuacha maoni yao pia kwa namna ambavyo wao wameweza kuona. Kuna watu ambao wamevutiwa na picha hizo ama kuna watu ambao wamependa picha hizo, lakini kuna wale wengine ambao wenyewe kama kawaida, yani lazima waseme jambo ama wenyewe si watu wa kukubaliana na hivyo vitu ambavyo amevifanya Zari ama hicho kitu ambacho amekifanya Zari kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa mmoja amecomment hapa anasema kwamba hilo tumbo kama sio mama wa watoto watano. Ameandika hivyo ama kile ambacho amekicomment. Alafu mwingine ameandika kwamba Mungu Bwana fundi, alafu kuna watu aliamua kuwaumba haswa. Haya, mwingine amecomment hapa anasema kama hajapata mtoto kabisa, ndivyo ambavyo ameandika ama ndivyo ambavyo amecomment kuhusiana na hiyo picha ya tatu ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuiweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ama aliweza kuiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mwingine ameandika kwamba anasema kuwa na pesa na hawako hivyo tena wana matumbo kama viroba, kuna watu wamependelewa bwana. Haya, mwingine amecomment anaandika kwamba mwenye pesa na hayuko hivyo sijui kazitumia pesa zake. Haya, anauliza huyo. Haya, mwingine amecomment anasema ameweka tu vi emoji vya moto hivi kuashiria kwamba amekubali kuhusiana na hiyo posti. Lakini posti nyingine ambayo Zari the Boss Lady ama watu wameweza kuacha comment zao ni kwenye posti ya pili ambayo alionekana amekaa hivi na kuna shanga ambazo zinaonekana pia kiunoni, alafu tattoo kama kawaida ambayo pia inaonekana kiunoni kwake, na baadhi ya watu pia wakaweka maoni yao ama waka comment kila mtu ambavyo yeye alikuwa anaona kwamba anaweza kuacha maoni yake ama kila ambacho anaweza kukiandika. Mwingine ameandika anasema Zari I love you, ndivyo ambavyo ameandika hivyo ama kila ambacho amekicomment. Anasema Zari mama lao, mama Tifa, mama lao, ndivyo ambavyo amecomment ama ndivyo ambavyo ameandika. Haya, mwingine anasema ni nini kutukalia hivyo na vinguonguo vyako. Haya, mwingine amecomment hapa pia anasema kwamba mbona ni kama huna watoto, je, watoto wako wakiona hizo picha wanajisikiaje? Ni baadhi ya comment ama baadhi ya watu ambao wameweza kucomment kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady kwenye posti ambazo ameweza kuziposti ama kwenye hizo picha ambazo zipo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Pitia kwenye page ya Instagram ya Zari the Boss Lady utakutana na hicho ambacho nakizungumza ama utakutana na hizo posti ambazo ameziweka Zari the Boss Lady, na watu kama kawaida wakapita hapo ama wamepitia hapo kwa ajili ya kuweza kuacha comment zao, na kila mtu anaweza kuzungumza ama ameweza kuandika kama ambavyo anaona ama kile ambacho kinaonekana kwenye hizo picha. Ni picha fulani hivi ambazo zinamuonyesha yuko sehemu ya kuogelea na vivazi fulani hivi pia vya kuogelea, tattoo zinaonekana na nini, alafu shanga kiunoni, vyote hivyo ambavyo vinaonekana pia kwenye hizo picha ambazo zimezua gumzo ama zimekuwa na mjadala mkubwa sana baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuziposti ama baada ya kuweza kuziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Japokuwa sio mara ya kwanza kwa Zari the Boss Lady kuweza kufanya hivyo ama kuposti picha za namna hiyo akiwa na vivazi hivyo vya kuogelea. Amefanya mara nyingi sana ama amekuwa akifanya mara kadhaa sana. Ukipitia kwenye peji zake utakutana na picha, mfano kuna posti ambayo aliposti ilikuwa ni Septemba 29, pia inamuonyesha tena akiwa na hicho kivazi, alafu shanga zinaonekana tena kiunoni kama kawaida. Then alikuja akaposti tena tarehe 29 hiyo hiyo aliposti posti ambazo zilikuwa zimefuatana akiwa na hivyo vivazi ama akiwa kwenye hicho kivazi cha kuogelea. Lakini pia Septemba 27 aliposti tena picha nyingine ambayo ilikuwa inamuonyesha hivyo akiwa nusu tupu. Kwa hiyo ni posti ambazo ama ni picha ambazo Zari the Boss Lady kwake ni kawaida, ama vitu hivi vimekuwa kawaida sana kwa Zari the Boss Lady kuweza kuvifanya sana sana na kuweza kuweka ama kushare kupitia kwenye social media. Though watu wamekuwa wakitoa mapovu yao ama wamekuwa wakimchana na nini, lakini yeye anaona ndo maisha yake ama anaona yuko sahihi kwenye kile ambacho anakifanya. Mtazamo wako ni upi ama una kipi cha kuweza kushare? Andika maoni yako then nitapitia, alafu nitafanyia kazi zaidi ya kile ambacho tutakuwa umeweza kukiandika. Kwa kwanza kufikiwa nazo info zote na story kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo kwa kusubscribe. Na kingine ambacho ningependa kushare na mimi private, huwezi kuandika public, sawa. Unaweza kunicheki pia kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram peke yake pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.